Billnass, Bill Nenga, Mafioso, Kibonoba. Ehe, siku ya leo bwana ameposti kipande cha hichi cha Juma Jux akiwa anacheza yeye pamoja na Priscilla mpenzi wake. Wanacheza nyimbo ile ya mabosi, hatushindani na mabosi, sisi wenyewe mabosi. Ehe. Alafu kwenye caption akaandika congratulations Juma Jux. Ehe, Mwenyezi Mungu awasimamie na mke wako mtarajiwa. Alafu pale akamtagi Pris, it's Pris. Sasa kitu pekee ambacho kimewavutia watu wengi ni hii video ya anayocheza Pris pamoja na Juma Jux. Nyimbo ya mabosi. Sasa embu kitazame kipande kidogo akiwa anaimba hiyo nyimbo ya mabosi. Sasa ni watu wengi wamevutia kwa sababu It's Pris ni Nigeria, na wa Nigeria wanaongea sana Kiingereza. So hatukutegemea kwamba atakuwa anajua yani namna hiyo lyrics yote ya nyimbo ya mabosi kwenye kipande hicho, hatushindani na mabosi, sisi wenyewe mabosi. Yani anaenda mule mule, yani kama yeye ndo alomwandikia au yeye ndo aloimba hiyo nyimbo. Watu wengi wamefurahi kwa kusema kwamba Jux mpaka kaweza kumbadilisha binti, mpaka sasa hivi anaweza kufahamu lugha ya Kiswahili, anaweza kuiongea. Ehe, sasa kwenye upande wa comments pale It's Pris mwenyewe akaenda ku comment asante sana, alafu akaweka emoji ya kushukuru. Watu sasa kwenye ile comments ya Pris wakaenda wakatililika, wakaandika kwamba kumbe wifi yetu unajua Kiswahili tayari ushafundishwa. Lakini kuna wengine wanasema labda atakuwa Juma Jux amemwandikia hiyo comments na kwamba sio yeye Pris ameiandika. Sasa kuna comments, ukiacha na hizo comments za reply ya comments ya Pris, kuna comments nyingi ambazo zimeshuka hapa kwenye page ya Billnass baada ya kuposti video hii. Kuna huyu anasema sasa hivi sio Jux tena, anaitwa Ngongongongo. Ehe, lakini huyu anasema Jux kafanya kama Rotimi kila kitu kasoro watoto tu. Watu sasa washaanza kushindanisha. Kuna huyu anasema wifi anajua Kiswahili, anatembea na mistari kabisa. Kwa kweli hongera. Huyu naye kama wataachana vile, huyu anaombea wenzie mabaya. Kuna huyu anasema akumbuke Nigeria washatoa warning, akimwacha kazi anayo. Kila la kheri Juma, umpende mdada wa watu mzuri. Aya, kuna huyu itadumu sasa au utasikia kiki tu jamani. Aya, Juma Jux fanya kweli, nilikwambia Snapchat sawa. Aya, Pris welcome Tanzania. Aya, kuna wanasema haya mahusiano kwa mziki wetu utafika mbali, yatakusaidia. Yani kama huyu dada ni mtu maarufu Nigeria, alafu ana fan base kubwa. Ukiangalia kwenye page yake ya Instagram ana followers takriban milioni 2, alafu amefollowiwa na wasanii wengi wakubwa wakubwa wa Nigeria. So wanavyokuwa na share hizi nyimbo za Jux wakiwa wanaimba, kwa hiyo itamsaidia Jux kupromote nyimbo zake ambazo atakuwa anazitoa siku za hivi karibuni. Lakini huyu anasema kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Huyu anasema wao wifi hii anaimba Kiswahili, maskini Jux ona walivyovaa, wapo kama machoya. Okay, huyu anasema ingependeza Billnass na Nandy muwe wasimamizi wa hii harusi. Huyu kaenda mbali zaidi. Aya, huyu anasema niko pale nauza juisi za ukwaju Jux huyu ama mwingine. Comments ni nyingi. Comments nyingi ziko za kuwapongeza na kumpongeza we Pris kukifahamu Kiswahili namna ile, yani vile lips zake zinavyofuatisha maneno yale hatushindani na mabosi. Okay, niambie maoni yako juu ya hii video ya Pris akiwa anaimba nyimbo ya mabosi. Je, Jux ameweza kumbadilisha mtoto wa Kinigeria mpaka kuja huku kwenye asili ya kibongobongo? Hii ni online gossip. Subscribe, like, comment, alafu share.